Moja kati ya njia ambazo zitakufanya uweze kudumu kwenye mahusiano yako au mapenzi yako au urafiki wako na huyo ambaye upo naye ni kukubali kwamba wote kuna sehemu mlishapita na wote kuna mambo mlishafanya. Na moja kati ya njia ambazo zitawafanya muweze kuishi kwa furaha na amani na upendo kwenye hiyo familia ama kwenye hayo mahusiano ni kuto kuzungumza mambo ambayo mlishapitia nyie enzi hizo. Nikiwa na maana kwamba ni kuto kukumbushana sana, kwa sababu kuna watu ambao ni wagumu sana kusahau vitu, na hata akisahau akikumbushwa anaanza upya kufikiria. Kuna wanawake ambao ukimkumbusha kuhusu wanawake ambao umewahi kuwa nao, anaamini kwamba unawakumbuka au anaamini kwamba wapo kichwani kwako au anaamini kwamba mnawasiliana. Kwa hiyo njia pekee ya kufanya hayo maisha yapotee ni kusahaulisha kabisa hayo mambo ambayo mmewahi kupita. Hivyo hivyo kwa mwanaume, kuna wanaume ambao ukimkumbusha, mwanamke akimkumbusha mwanaume ambaye amewahi kuwa naye, picha inaanza kuja, anaanza kufikiria vitu vingi na baadaye anaanza kugundua kwamba hayupo sehemu sahihi. Kwa hiyo njia sahihi ya kuishi kwenye maisha sahihi kwenye familia yako au kwenye mahusiano yenu, jitahidi sana msiwe na historia ya kukumbuka, yani msiwe na vitu vya kuzungumza vilivyopita. Anzeni kuzungumza pale nyinyi mlipoanza kukutana. Kama mliwahi kukutana mkazungumza mambo ya zamani, mkayamaliza, yakaisha, haya yanaendelea ni ya kwenu. Anzieni pale mlipoanza muweze kuondoka. Asanteni.